Naam. Nikamgongea mama yangu kwenye chumba chake pale nikiwa nalia, natokwa na machozi mengi sana katika macho yangu yakitiririka kana kwamba nimefiwa na mtu fulani nimpendaye. Nilikuwa tu ni majuto ya dhambi na nikishuhudiwa na Roho Mtakatifu. Nilipomgongea mama yangu, mama yangu akafungua mlango na aliponiona alistuka sana. Akasema, "Jose, kumetokea kitu gani? Jose, nini kimekupata?" Sababu aliniona nikiwa natokwa na machozi mengi sana. Nikamwambia nataka kuokoka. Nikamwambia nataka kuokoka. Wewe unataka kuokoka? Akashangaa. Nikamwambia ndio, mimi nataka kuokoka. Roho ananishuhudia niokoke, na nisipookoka leo hii nakufa. Leo hii nakufa. Kwa hivyo mama yangu akawa ana mashaka juu ya kile nilichokuwa namwambia, kwa sababu alikuwa ananifahamu. Nilikuwa mtu korofi, navuta mabange na nini, na wakati mwingine nilikuwa hata yeye naweza nikampa mabanzi, nikampiga mama yangu mzazi. Nilikuwa naweza kumpiga mama yangu kwa sababu nilikuwa nimebobea kwenye ulevi wa pombe na uvutaji wa bange na madawa ya kulevya. Sasa mama yangu alikuwa na hofu kubwa, akidhani pengine bange tu zimepanda kichwani ndio maana ninaongea yale maneno. Kwa hiyo hakuwa naamini. Nikamwambia nisaidie, nataka kuokoka. Akaniambia unataka uende wapi ili usaidiwe uokoke? Nikamwambia nataka niende kwa mchungaji wa kanisa la EAGT Kiomboi. Wakati ule alikuwa anaitwa Mchungaji Sembo. Mchungaji Sembo ndio alikuwa anachunga kanisa la EAGT Kiomboi pale. Kwa hiyo nikamwambia nataka kwenda kwa huyo mchungaji. Mama yangu akakataa. Mama yangu akakataa kabisa. Akasema huwezi kwenda kwa mchungaji Sembo. Na nilijua kwa sababu gani alikuwa anakataa kwenda kwa mchungaji Sembo. Kwa sababu walikuwa wamegombana. Yule mchungaji Sembo aliwahi kuishi kwenye nyumba ya mama yangu pale. Aliwahi kuishi pale nyumbani. Alikuwa amepanga pale. Kwa hiyo walikuwa hawaelewani na walikuwa wanagombana mara kwa mara. Na mama yangu alikuwa anamfanyia mambo yasiyofaa yule mchungaji. Kwa hiyo akanizuia nisiende kwa mchungaji Sembo. Akanizuia kabisa. Akanizuia kabisa.